A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mazungumzo yetu ya leo bado tunaendelea kujifunza namna ya kuwa na maadili mema, namna ya mtu kuwa mwema, kujitengeneza kimaadili na kiutu, na hatimaye kuijenga jamii. Ujenzi wa jamii yoyote ile unaanza kwa mtu mmoja mmoja, na ujenzi wa mtu mmoja mmoja unaanza katika kuitengeneza nafsi yake, kuirekebisha nafsi yake. Tumeona kwamba nafsi ya binadamu ndio chimbuko la maovu yote, na akili ya binadamu ni chimbuko la wema. Binadamu anapotaka kuwa mwema, kwanza anatakiwa apambane na nafsi yake, kwa sababu nafsi ina tabia ya kuamrisha maovu kama Qur'ani inavyosema. Na jambo hili limeitwa katika lugha ya Qur'ani tazkiyatun nafs. Na kazi ya kuitakasa nafsi ndio kazi ya mitume wote, kuanzia Adam alayhi salam kufikia mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Wale wanamuamini Musa alayhi salam, Isa ambaye anafahamika kwa wengine kama Yesu, wote wanaamini kwamba alikuja kuitakasa nafsi, kumfanya binadamu awe na utu, awe mwema. Kusema hivyo ni rahisi, lakini kufahamu namna ya kuitakasa nafsi na kujifunza na kutekeleza hatua moja hadi nyingine mpaka mtu awe ni mwema, awe mtu safi, jambo hilo linahitaji kujifunza, linahitaji kuilea nafsi. Katika kipindi chetu kilichopita tuliishia katika hadithi inayosema hivi: ghalibi shahwata qabla quwwati dharawatiha, yashinde matamanio yako kabla hayajakomaa na kustawi. Fa innaha in qawiyat, hakika matamanio ya nafsi yako yakisha kuwa na nguvu, malakatka, yatakumiliki, wastaqadatka, na yatakuongoza sasa, yatakuwa ndio kiongozi. Walam taqdir ala muqawamatiha, na hatimaye hutoweza kupambana nayo. Kwa hivyo mtu anatakiwa apambane na nafsi yake, ndio adui mkubwa wa binadamu, na tumeona sisi katika mfululizo wa mazungumzo yetu. Hadithi nyingine inasema hivi: abdu shahwati, yule mateka na mtumwa wa matamanio yake, manake anayafata matamanio yake, nafsi yake ndiyo inamuongoza afanye nini. Ikimwambia alewe analewa, azini anazini, afanye uovu wote ule, amtukane mtu, amhusudi mtu, afanye jambo ambalo si la kimaadili, anafanya. Huyo ni mtumwa wa nafsi, mtumwa wa matamanio. Hadithi inasema abdu shahwati adhallu min abdi riqi, huyu mtumwa wa matamanio yake na nafsi yake anakuwa ni dhalili zaidi kuliko yule mtumwa wa binadamu mwenzake. Tunafahamu dhana ya utumwa. Kwa hivyo kule binadamu kummiliki binadamu mwenzake ni dogo zaidi kiudhalili kuliko mtu kuwa mtumwa wa matamanio yake. Na hili mnaona nyie kwamba mtu anafikia mahala ulevi anajua ni mbaya, lakini hawezi kutoka katika ulevi mpaka anakwisha mtu yule. Anafikia mahala anaona kifo kiko mbele yake, afya imezorota, lakini haachi ulevi kwa sababu tayari kawa mtumwa. Sawa sawa ni ulevi wa madawa ya kulevya au ulevi wa vilevi mbalimbali kama vile pombe na mfano wake. Tunawaona watu sampuli hii katika jamii ni watumwa kiasi kwamba wanajiangamiza kwa mikono yao na hawawezi kutoka. Tayari wameshaingia pale, wamekita, Wamekuwa ni watu ambao kuwaondoa ni shughuli pevu, kwa sababu ni watumwa. Utumwa huo ni una unyonge zaidi kuliko utumwa wa mja kummiliki mja mwenzake. Hadithi nyingine inasema, man ghalaba shahwatahu, atakayeyashinda matamanio yake, swana qadrahu, atakuwa amelinda heshima yake, utu wake, hadhi yake, haiba yake. Kwa hivyo hapa ndipo penye mtihani, namna gani tutaweza kuzitawala nafsi zetu, kuzishinda. Huo ndio mtihani mkubwa. Tuko katika zama ambazo kwa lugha ya Kiarabu wanasema zamanul ibahiyya, wakati ambapo kila kitu ni uhuru, watu wako huru kufanya wanachotaka, madhali hawajagusa haki za wengine. Kwa hivyo kujinyonga haifai kwa sababu unapunguza nguvu kazi. Ndio lugha ya kibepari leo hii, kwamba mtu akijinyonga ameondoa nguvu kazi muhimu kwa ajili ya nchi na taifa, kwa hivyo amefanya hatia. Mtazamo wa kibepari ni kumtizama mtu kwamba ni human resource, ni rasilimali, ni nguvu kazi, rasilimali mtu au watu. Kujinyonga ni kupunguza nguvu hiyo ya kiuchumi. Lakini mtu kujiua polepole imekuwa si hatia. Ulevi ni kujiua taratibu. Mfumo wenyewe ule wa ubaguzi wa kuwafanya watu wachache wawe nacho na wengi wakose unasababisha mauaji. Watu hawatizami tatizo la msingi, wanatizama yule ambaye amefikia mahala akakata tamaa na maisha akajinyonga. Sasa hilo si la msingi katika mazungumzo yetu, lakini tunachotaka kusema ni kwamba tuko katika zama ambazo kila kitu kutokana na lugha ya freedom, uhuru, human right, haki za binadamu, kila kitu kimeachwa wazi, kila kitu kimekuwa ni halali, kila kitu kimekuwa ni ruhusa, hata kujiangamiza binadamu wenyewe. Dhana nzuri nzuri kama vile modernization, usasa, zinatumika vibaya katika kuwadhuru watu, kurithi na kupokea tamaduni ambazo kiasili zina madhara na binadamu. Sasa sisi tunachohitajia kufahamu ni namna gani mtu anaweza kuitawala nafsi yake akaishinda na hatimaye akaishi maisha mazuri katika dunia hii. Kwa hivyo, kwa sababu kuishinda nafsi ndio kitu muhimu sana katika kujenga maadili ya mtu. Narudia kwamba mtu kuishinda nafsi yake ni jambo la msingi sana katika kujenga maadili yake na hatimaye kumfanya aishi maisha ya raha hapa duniani. Matatizo yote yanatokana na nafsi zetu, namna zinavyotuamrisha kudhulumu wengine, kufanya husuda, kutojali majirani, kuwa na wahaka, kuwa mahmum, kuwa na huzuni mara kwa mara kwa mambo uliyoyakosa. Nafsi ndiyo inatutia katika kero na dhiki hizi za kujidhuru sisi wenyewe na hatimaye kudhuru binadamu wengine. Na tumeizungumza nafsi kwa kirefu. Ukienda kwa maphilosophers, wanafalsafa tangu zamani, kina Plato na wengine wameizungumza nafsi na kuigawa katika mafungu mbalimbali, wakayapa majina mbalimbali. Ukija kwa Mtume na Qur'ani vile vile, ukija kwa watu wa meditation leo hii, kwa wale wanaofahamu dhana ya meditation vile vile wanazungumza kwamba mtu anajifunza namna ya kujitambua, kwa sababu kujitambua ndio mwanzo wa mtu kuishi maisha ya fanaka na ufanisi. Sasa si hatuzungumzi falsafa, kwanza hatuna utaalamu kiasi hicho, wala hatuzungumzi mambo ya meditation, lakini tunazungumza Uislamu na Mtume anasema nini. Kwa hivyo hii nafsi ndiyo mantiqatul khatar, ndiyo nafasi penye hatari zote. Namna ya kuitawala nafsi na kuishinda, kuna njia nyingi. Leo tutaona ni mbinu gani ambazo mtu anaweza kuzitumia aishinde nafsi. Kwa mujibu wa mafunzo ya Ahlul Bait na Mtume sallallahu alaihi wa alihi, kwamba moja katika siri kubwa za mtu kuishinda nafsi yake ni kujizoesha mambo ya kheri. Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalamu anasema hivi: alkhairu ada washarru ada fa'awidu anfusakum ala alkhairi. Mambo yote ya kheri yanatokana na kuzoea, mazoea, na mambo yote ya shari yanatokana na mazoea, yani mtu kuzoea. Basi zizoesheni nafsi zenu mambo ya kheri.
Kwa hivyo hii ni moja katika mbinu kwamba binadamu anatakiwa ajizoeshe kwa nguvu zote mambo ya kheri, hata kama nafsi yake inakataa ailazimishe. Katika kipindi cha mwanzo atapata tabu. Amezoea kupepesa macho yake kuangalia wanawake huku na kule. Kama ni mwanamke amezoea kupepesa macho yake kutizama wanaume, ajilazimishe kuinamisha macho kwa nguvu zote, japokuwa tabia ya nafsi itakuwa inamvuta kwamba afanye vile, lakini ajilazimishe. Katika kipindi cha kwanza atapata tabu, lakini inahitaji kuvumilia na kuwa na subra. Na sisi kwetu kama Waislamu, na kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazoea ulevi, hawezi kuacha, ajilazimishe kwa nguvu kuikhalifu nafsi. Ni jambo lenye mtihani, ni zito, lakini katika kipindi cha kwanza tu ndipo atakapopata tabu. Baada ya hapo itakuwa ni rahisi sana yeye kuendelea na hali ile, kwa sababu tayari atakuwa ameizoesha nafsi yake. Kwa hiyo tujaribu kujipima katika maisha yetu ya kila siku. Na tabaan, hatua ya kwanza na muhimu ni kuitambua na kujitambua wewe. Kujitambua vipi? Kwanza jaribu kujimulika, jaribu kuangalia kasoro zako ni zipi. Elimu inamsaidia mtu kufahamu kasoro zake. Imani inamsaidia mtu kufahamu kasoro zake. Kama hujui kasoro zako, atakayekuambia kasoro zako kwa njia nzuri amekupa zawadi. Hadithi inasema Mwenyezi Mungu amrehemu mja ambaye amenipa zawadi ya kasoro zangu, yani kanimulika akaniambia, wewe bwana una kasoro fulani. Hiyo ni zawadi, kwa sababu ni hatua ya kujitambua ili uweze kuondoa ile kasoro. Kwa hivyo jaribu kutizama, wewe ni bakhili. Unaweza ukagundua kwamba wewe ni bakhili. Ni msiba mkubwa kama hujajitambua ukafahamu zile kasoro zako. Kwa hivyo jimulike, tizama, unaweza ukagundua kwamba wewe ni bakhili sana. Unaweza ukajigundua kwamba unapenda kusema sema ovyo. Unaweza ukajigundua kwamba ni muongo. Unaweza ukajigundua kwamba una husda na chuki na watu. Unaweza ukajigundua kwamba mtu anapokukosea kosa dogo humsamehi, unakuwa na hasira za haraka. Mambo haya sisi sote tunayo, lakini la msingi si kuwa nayo au kutokuwa nayo. La msingi ni kwamba unajua, unatambua hilo, kwa sababu kutambua kasoro yako ni hatua katika kuirekebisha. Kwa hivyo tujaribu kujimulika, kujua kwamba tuna kasoro gani kwanza. Bila shaka hutojua yote. Kuna mambo ambayo binadamu wenzako ni kioo, wanayaona we huyaoni. Ni kasoro yako umekuwa nayo miaka nenda rudi, lakini hujui. Ukiwa na rafiki mpenzi, mtu wa karibu mwenye nia nzuri, anaweza kukupa zawadi hiyo kwa kukutamkia baadhi ya kasoro zako kwa njia nzuri. Huyo amekupa zawadi. Kwa hivyo hatua ya kwanza, jaribu kujua kwamba una kasoro gani wewe. Ubakhili, chuki, husda, huchangamkii watu, huna marafiki, hudumu na rafiki, muongo muongo, hupendi mafanikio ya wenzako, huwajulii hali majirani, hutembelei ndugu. Jaribu kuziona zile kasoro zote ili uanze kujua namna ya kuziendea. Na zote bila shaka zitakuwa zinahusu nafsi. Na kama hujajua wewe ni maskini wa kutupwa. Hadithi ya Imam Ali inasema hivi, sharrul faqri faqrun nafsi. Imam Ali anasema umaskini wenye shari kubwa kuliko umaskini mwingine ni ule umaskini wa nafsi. Mtu akawa ameshindwa kuitawala nafsi yake, hajitambui. Waqad khaba man dassaha, hajaweza kuitakasa nafsi yake, huyu kapata hasara ya hali ya juu. Kwa hivyo hiyo ni hatua muhimu sana kwa kila mmoja katika sisi kujaribu kwanza kumulika kasoro zake. Sasa ukishafahamu kasoro, utaanza hatua za kuelekea kuirekebisha nafsi yako. Na utajipima hivi kila siku jioni, na hasa unapotaka kulala, tizama ulifanya nini kwa siku ile. Na hadithi ya Mtume inasema laisa minna man lam yuhasibu nafsahu, hawi katika sisi yule ambaye haipimi nafsi yake kila mara kuangalia amefanikiwa nini, hajafanikiwa nini, kwa siku nzima amefanya nini.
Na Mtume anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzanu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, na mzitie katika mizani kabla hazijatiwa katika mizani siku ya Kiyama. Namna gani? Kila siku jaribu kuona kwamba ni lipi ambalo ni kasoro yako umeweza kuliondoa au hujaweza kuliondoa, au ni kasoro gani ambayo inazidi kukua kila siku. Jitahidi kujizoesha kutokana kujitoa katika kasoro ile. Hadithi inasema hivi ya Imam Sadiq, hadithi maarufu, man istawa yaumahu fahuwa maghbunun, yule ambaye siku zake mbili zitakuwa sawa, yani jana na leo ni sawa sawa. Jana aliasi mara kadhaa na alitii Mwenyezi Mungu mara kadhaa, hakuna jambo la ziada la maendeleo ya nafsi yake alilofanya baina ya jana na leo, mtu huyo amepata hasara, haelekei katika mabadiliko na kuendelea, kwa sababu jana yake na leo yake ziko sawa. Lazima leo iwe bora kuliko jana. Ukiwa na vigezo hivyo, basi utaendelea katika kuijenga nafsi. Waman kana akhiru yawmaihi khairahuma fahuwa maghbudun, na yule ambaye jana yake kana akhiru yawmaihi, mtu ambaye ya mwisho katika siku zake mbili, ile ya mwisho katika siku zake mbili, khairahuma ni bora kuliko ya jana yake. Maanake ana siku mbili, ile ya mwisho ni siku ya pili, ikawa ni bora kuliko ile iliyopita, maanake leo yake ni bora kuliko jana yake. Fahuwa maghbutun, huyu anaonewa ghera, watu wanatamani kuwa kama yeye, mtu huyu ataendelea. Waman kana akhiru yawmihi khairahuma fahuwa maghbutun min alghibta, na yule ambaye siku yake ya mwisho katika siku zake mbili, yani ya leo, ni bora kuliko ile iliyopita ya jana, basi huyo anaonewa ghera, ni mtu anaelekea kufanikiwa. Waman kana akhiru yawmihi sharrahuma fahuwa mal'un, na mtu ambaye siku yake ya mwisho ni bora kuliko iliyopita, yani leo yake ni siku yake ya mwisho ni mbaya, yani leo yake ni mbaya kuliko jana yake, mtu huyu ni mal'un, amefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Mtu huyu anaelekea katika mapungufu, ila nuksani, huyu atapata hasara. Waman lam yara ziyadata fi nafsihi fahuwa ila nuksani, na yule ambaye hataona mabadiliko yenye kuleta ziada, kwamba anaendelea kuzidi kuendelea kuwa mwema, mtu huyu fahuwa ila nuksani, anaelekea katika mapungufu. Falmautu khairun lahu min alhayati, mtu huyu bora afe kuliko kuendelea kuishi. Manake kama ni biashara, kila siku unapata hasara, upati ziada, ni bora kufunga ile biashara. Kwa biashara hii ya matendo mema kama haiendelei kukuletea ziada ya tabia njema, bora kufa, kwa sababu utaendelea kustahili moto na moto na moto zaidi kila ambapo umri wako unaendelea kukua. Hivi ndivyo tunavyofundishwa katika hadithi. Napenda kwa dakika chache zilizobaki nielezee vile vile njia nyingine ambayo ni muhimu sana. Tumesema njia ya kwanza ni mtu kujitambua kwanza, akamulika yale mapungufu yake, na baada ya hapo mtu yule akajitahidi kwa namna atakavyoweza kujizoesha mambo ya kheri. Kujitambua ni jambo muhimu, kwa sababu Imamu Ali anasema lau arafa almankusu naqsahu la saa ma yara min aibi, lau yule mwenye kasoro angeweza kufahamu kasoro zake, angeona vibaya sana kutokana na dosari zinazopatikana na zile kasoro. Kishajua kasoro zake, atafahamu athari mbaya zinazopatikana na kasoro zile, na hatimaye ataona haya, atajijengea tabia njema. Njia ya pili ningependa tusikilizane vizuri, ni kuhusu fikra, mawazo. Fikra na mawazo ni chimbuko la amali, ni chimbuko la vitendo vya mtu. Ukiwa na mawazo mazuri, ukiwa na fikra nzuri katika jambo, katika mambo yote ya kimaisha, ndio mwanzo wa kutenda jambo zuri.
Ukiwa na fikra potofu, chafu, mawazo machafu, huwa ndio mwanzo wa kufanya vitendo vichafu. Kwa hivyo mwanzo wa zina huanza katika kufikiria zina. Mwanzo wa kuiba huanza katika kufikiria kuiba. Kwa hivyo binadamu anapofanya jambo, kwanza hutanguliwa na fikra na mawazo na kulifikiria jambo lile. Kwa hivyo mwanzo wa kuzini, mtu hazini ghafla, hufikiria juu ya zina. Hili ni jambo muhimu sana. Sasa ukiweza, kama wanavyosema, kucontrol fikra zako, mawazo yako yakawa yanafikiria mambo ya kheri tu, hayafikirii mambo ya shari, ni rahisi sana kuepuka mambo ya shari. Na ndio maana kuzini mara moja huwa ni mlango wa kuzini mara nyingine, nyingine na nyingine na nyingine, hata zikafikia 100 waliyadhu billah. Kwa sababu anapozini mtu mara moja, baada ya zinaa ile, mawazo ya lile tendo la mwanzo ndio humvutia katika kufanya la pili, la tatu na kuendelea. Kwa mwanzo wa maasiya ni kufikiria kuhusu maasiya. Mwanzo wa mambo ya kheri ni kufikiria kufanya mambo ya kheri. Kwa hivyo fikra na mawazo katika jambo ni muhimu sana katika kuitawala nafsi. Haya mambo hayatoka nje ya hadithi wala fikra za philosophers na wataalamu mbalimbali, wakiwemo wataalamu wa kisaikolojia. Hadithi inasema hivi: alfikru fil khairi yad'u ila al-amali bihi, kufikiria mambo ya kheri, mambo mazuri mazuri, hukuvutia katika kuyafanya mambo mazuri. Na hii ni tabia kawaida kabisa ya binadamu. Kwa hivyo anayefikiria katika mambo ya kheri, zile fikra zake zitamkokota mpaka kuyafanya mambo ya kheri. Anayefikiria katika mambo ya shari, kama vile anayefikiria mambo ya wanawake tu, au ni mwanamke anafikiria mambo ya wanaume, anafikiria mambo ya mapenzi tu, anajenga imagination katika mambo ya kimapenzi tu, anatawaliwa na fikra. Kinachobaki baada ya hapo nini? Ni utekelezaji wa yale mawazo. Lakini akiweza kucontrol mawazo kabla ya vitendo, ataweza kuvicontrol vile vitendo, ataweza kuvimiliki vile vitendo. Kwa hivyo utaona kwamba kwanza kabisa tunapoikusudia nafsi na kuitawala, tukusudie fikra na mawazo yetu. Ukiona yanakwenda kushoto tu, zuia kuanzia pale. Funga mlango wa sheitani mapema. La tadkhul fi halabati sirai maa shaitan, usiingie katika ulingo wa mapambano na sheitani. Funga mlango tangu mapema. Mawazo yakianza ya kishetani, sema waliyadhu billah, a'udhu billah, astaghfirullah. Funga ule mlango mapema. Ukishaufunga basi amali ni kitu kinakuja baadaye. Kwa hivyo mtu anazini katika mawazo yake kabla hajazini kivitendo. Jambazi haibuki na kuwa jambazi mara moja, bali hujenga mawazo fulani na akatamani kupata kipato fulani kwa njia ambayo ni shortcut, akajenga fikra, mwisho akafikia utekelezaji. Jambo hili ni la muhimu sana tulifikirie. Hadithi vile vile inasema hivi: khawdhu nnasi fi shay'in muqaddimatul kain. Khawdhu nnasi, kuingia watu na kubobea katika jambo, fi shay'in, katika jambo lolote lile, shay'in nakira. Kwa hivyo mtu kubobea katika mawazo juu ya jambo lolote lile ni utangulizi wa kulifanya jambo lile liwe. Hii ni hadithi inaonyesha hikma ya hali ya juu. Mmoja katika wataalamu wa kimagharibi ni dokta huyu Madan, anasema maneno ambayo yanaafikiana na hadithi hizi. Anasema innal fikra fi hadhihi dunya kasukani likulli shay, mawazo na fikra katika dunia hii ndio usikani, ndio steering ya kila kitu, usikani wa kila kitu unaoendesha na kucontrol kila kitu, mawazo na fikra. Walakinna hadhihi alhaqiqa kanat qad baqiyat ghaira dhahira, lakini ukweli huu ulibaki kuwa hauko wazi muda mrefu, kwamba mawazo na fikra za mtu ndio chimbuko na chanzo cha kufanya jambo jema au ovu. Kwa hivyo akikontroli mawazo yake atafanya jema au ovu. Na walipofahamu wale wanaoitwa kuwa wameendelea, Wakaanza kupambana na fikra na mawazo yetu. Walipoweza kubadilisha mawazo na fikra zetu, walitutawala. Kwa hivyo ukiweza kumbadilisha mtu mwelekeo na mtazamo wake, ni rahisi sana kumtawala mtu yule. Leo hii tuna vita vya kifikra, vya kimawazo. Watu hawataki kutawala katika vitendo vyetu sasa hivi, kwa sababu kitendo ni matokeo ya fikra. Kwa hivyo werevu baada ya kufahamu walianza kudili sasa na fikra na mawazo yetu. Wakaanza kupambana na namna ya sisi tunavyofikiria. Wakaweza kubadilisha namna ya sisi kufikiria. Walipoweza kutawala namna ya kufikiria kwetu, walitutawala sisi. Hili ni jambo la msingi sana. Na ndio maana tunaambiwa leo hii tuko katika vita vya kifikra. Unatakiwa ufikirie kimagharibi. Ukishafikiria kimagharibi, utavaa kimagharibi, utakula kimagharibi, utasema kimagharibi, utatenda kimagharibi, kwa sababu tayari unafikiria kimagharibi. Ukifikiria Kiislamu utatenda Kiislamu, ukifikiria kishaitani utatenda kishaitani. Hivi ndivyo tunavyojifunza katika hadithi nyingi. Hadithi inasema awid nafsaka husna niyya wa jamila alqasdi, izoeshe nafsi yako kuwa na nia nzuri daima, wa jamila alqasdi, na makusudio mazuri, dhamira nzuri. Yani kuwa mtu ijabi, kuwa mtu optimisti. Na ndio maana tukafundishwa katika Uislamu kuwa na dhana nzuri kwa wenzako, utaishi vizuri. Unapomtizama mwenzako, mtizame kwamba anakutizama katika sura nzuri, anakufikiria vizuri. Sio unapoona wenzako wamekaa mahala wawili watatu, unajenga picha kwamba wanakusema wewe. Wanapocheka jambo lao, unaona wanakucheka wewe. Utaishi katika hali ya tabu. Kwa hivyo kuwa mtu ambaye unatarajia kheri mara zote, unawatizama wenzako kwa sura nzuri, unawadhania dhana nzuri, wewe utaishi vizuri na wao wataishi vizuri, lakini utakuwa mwema. Na ndio maana kisaikolojia, yule anayewadhania watu mara kwa mara mambo mabaya, yeye anaficha sifa mbaya tangu hapo. Ile ni tafsiri ya ubaya alokuwa nao. Hawezi kumwamini mtu, hawezi kutafsiri tafsiri nzuri maneno ya mtu, hapokei kauli ya mtu vizuri, kila mara anashuku nia ya mwenzake. Yeye mwenyewe si mwema tangu hapo. Kwa hivyo ni tafsiri ya hali aliyokuwa nayo yeye mwenyewe kisaikolojia. Lakini mtu mwema huwaona watu wengine ni wema vile vile, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Sisi tunalea watoto wetu tangu wakiwa wadogo kuamini kwamba watu ni wabaya tu. Akitoka kwenda, ukimtuma dukani unamwambia angalia usije ukaibiwa, angalia usije ukanyang'anywa hela zako. Kwa hivyo kila anayempita njiani, hata akimuuliza mtoto ujambo, mtoto yule anamtizama kwamba hawa ndio wale maadui waizi walaghai nilioambiwa na wazee. Kwa hiyo tujenge maadili kama hayo. Muda wetu hauruhusu, lakini hadithi inaendelea kwa kusema tudriku fi masaika annajaha. Ukishajizoesha hivyo utadiriki, utapata wewe katika maisha yako na nyenendo zako mafanikio ya hali ya juu. Jambo jingine ambalo tutalizungumza katika kipindi chetu kijacho insha Allah, katika mambo ambayo yanachangia mtu kuweza kuitawala nafsi, hatuna nafasi leo hii ya kulizungumzia, tutalizungumzia kipindi kijacho. Nasalullaha alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiqi wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.